Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Na robo hii mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kumbuka ya kwamba utume wa Mungu ndio wangu. Tupo katika somo la tano, na somo hili la tano nasema kwamba visingizio vya kukwepa utume. Na mpendwa msikilizaji, kabla hatuja kwenda mbali sana, ni ukaribishe mchungaji Robert Tuvako aweze kutupatia ombi la ufunguzi. Karibu.
Tuombe. Baba yetu, Mungu mkuu, mfalme wetu, muumba wetu, mwokozi wa maisha yetu, wewe uliye mpaji wa vyote vilivyo vyema, tunakuhimidi na kukutukuza kwa fursa ambayo umetujalia ya kuketi miguuni pako na kusikiliza unapotufundisha neno lako. Tunaomba kwa namna ya pekee kwa sasa utufunze namna ya kutumika kwa ajili ya utukufu wako bila kujali vile ambavyo vinaweza kuwa udhuru katika maisha yetu. Mbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji pamoja nasi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen. Katika mjadala wetu wa siku ya leo tutakuwa naye mchungaji Robert Tuvako pamoja na mchungaji Musa Mika. Wote hawa ni kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH katika ile idara ya uhariri. Basi moja kwa moja twende katika somo letu la visingizio vya kukwepa utume. Na mchungaji Mika, karibu sana mchungaji Mika, nina furaha kukuona tena katika siku ya leo.
Asante. Nashukuru na mimi pia kukuona.
Na leo ndio utakayetufungulia mjadala wetu. Na ni hoja gani kuhusu utume inayoonekana kuzungumziwa katika somo la juma hili? Na tangia tumeanza robo hii tunazungumza utume, utume, utume. Sasa katika somo la visingizio vya kukwama vya kukwepa utume, hoja gani hasa? Karibu.
Asante mwenyekiti, kama unavyosema ni utume, na nadhani ulipotambulisha ulisema utume wa Mungu ndio wangu.
Ndio. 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 Naam.
Kwa hiyo kwa kweli tumejikita katika utume, na sasa tuna somo ambalo linazungumza juu ya visingizio vya kukwepa utume.
Ndio.
Yaani Mungu anaita watu waende, lakini watu wanakwepa na wanatafuta visingizio. Tutaviangalia. Kiukweli somo la juma linatukumbusha kwamba si kila mtu anayeitwa ni Ibrahimu.
Ndio.
Ibrahimu alipoitwa aende mahala asikokujua alitoka akaenda. Lakini juma hili tunaangalia mwingine ambaye yeye hakuwa tayari, naye anaitwa Yona. Rekodi ya Biblia inaonyesha katika kitabu cha Yeremia 28 kwamba Yona alishawahi kutumwa na akawa na utume wenye mafanikio makubwa sana kabla ya hapa. Alifanya kazi nzuri akihubiri ujumbe wa amani na ule ujumbe alioupeleka ukatimilika vizuri. Kwa hiyo si kwamba Mungu anapomchagua aende labda kachukua mtu ambaye hana uzoefu. Kama tukitazama kibinadamu, na binadamu tunataka uzoefu zaidi, au basi labda hana uzoefu na Mungu, ana historia juu ya kazi, lakini mara hii anapoambiwa aondoke aende Ninawi, ambayo inatamkwa sasa kwamba ni Iraki ya sasa, Yona akapima kichwani akaona haiwezekani, na Biblia ina rekodi, akakimbia, kaamua kukimbia, akaenda mpaka Yafa. Alipofika Yafa akapanda meli kuelekea Tarshishi, ambayo inasemekana kwa sasa ni kusini mwa Hispania. Alikokuwa aende labda ni umbali wa sijui ni maili 1000 sijui, lakini akaenda akakimbia kwenda umbali mara mbili ya ule. Swali ni kwamba mbona anakimbia? Mbona anakimbia? Jibu ni kwamba alifahamu Ninawi wa Ashuru, Ninawi ulikuwa mji mkuu wa Ashuru, hauku kibinadamu, walikuwa si watu wa kuwaendea.
Ndio.
Wamerekodiwa kwamba walikuwa wakatili. Tutaitazama hiyo ukatili wao na jinsi walivyokuwa.
Yeah.
Mazingira yale anapoyatazama anaona afadhali nikimbie. Kwa hiyo juma hili tunajiuliza, je, kuna nyakati Nyakati Mungu anapotuita tunapata visingizio. Tutatazama visingizio kama vinne hivi. Woga labda, bila shaka, mtazamo wa uongo, na vingine hivi vitatajwa kama zilivyo sura zile mbili nne za Yona.
Mm-hmm.
Lakini swali ni kwamba je, kuna wakati tunapoitwa, tunapotazama kila hali unaona sio. Habari gani ukipelekwa nchi ambayo chini Kongo au labda sasa hivi tunafahamu kule Israel na Palestina, kama ingekuwa ndio desturi kule Gaza kule.
Uende Gaza.
Mm.
Nisikia mmoja akizungumza Kongo kwamba kuna wakati risasi, kusikia ile milio ya risasi ni kitu cha kawaida tu, zinalipuka pale huko mnaendelea na shughuli.
Mm.
Sasa unatoka nchi kama ya kwetu ambayo Watanzania watu wakiwa wanapiga risasi hapo wanakimbia kwenda kuangalia.
Mhm. Mm.
Hata hisia ya hatari haipo.
Haipo.
Mm.
Tutaangalia ni nyakati gani tunaweza kujaribiwa kuogopa, na kutokana na uzoefu wa Yona tujifunze nini ili tusije tukaangukia katika kile, hata kama si lazima iwe hivi ilivyotajwa, vinginevyo ambavyo vinaonekana.
Naam. Nashukuru Mchungaji Mika. Haya Mchungaji Tuvako, tunaendelea na somo letu. Hebu tuanze na hofu sasa.
Mm-hmm.
Hofu inawezaje kuwa kisingizio dhidi ya utume?
Nakushukuru mwenyekiti, nashukuru pia jinsi ambavyo mchungaji Mika ametuingiza katika mada ya leo juu ya mambo ambayo katika utume yanaweza kuwa ni kama vizingiti, yani visingizio.
Ndio. Mm. Mm.
Na tunapoanza katika swala la visingizio hivi, umetaja hofu mwenyekiti, na nimejaribika kurejea katika maana ya neno kisingizio.
Mhm.
Katika kamusi ya kawaida ambayo inafahamika kama Kamusi Kuu ya Kiswahili, inapozungumzia kisingizio inasema ni kitu kinachotumiwa kama kisa cha kutokutekeleza kile ambacho kimekusudiwa, kutokutekeleza jambo fulani.
Mhm.
Na kamusi nyingine inasema, ambayo tunaifahamu kwa muda mrefu kama kamusi ya Kiswahili sanifu, kwamba ni jambo au kitu kitumiwacho kujiepushia lawama.
Mm.
Sasa kama hofu ilitumika kwa muktadha wa somo la juma hili kama kisingizio, kwa muktadha wa huyu tunayemwangalia kwa umakini Nabii Yona, ninaona mambo yafuatayo.
Mm.
Ninajua kabisa ya kwamba mpenzi mtazamaji na msikilizaji anaweza akawa ameliangalia vyema katika mwongozo wetu wa kujifunza Biblia, lakini ninapotaja na tunapoyazungumza hapa tunataja kwa ufupi. Ninajaribika kuona mambo mawili yaliyomtisha Yona, yaliyomfanya kuwa na hofu, na yakatumika kwa Yona kama sababu ya kusema la Bwana, huko siendi.
Mm.
Ni hakika kwamba sio jambo zuri hata kidogo, hata kidogo, kupingana na wito wa Mungu kwa ajili ya utume wake. Na lakini tutaona katika mjadala wetu jinsi ambavyo hofu hata leo zimetokea kuwa sababu ya wengi wetu kusita kuitika katika wito Mungu anaotuwekea.
Ndio. Mm.
Kwa swala la Ninawi ambalo Yona anatumwa kwenda kuhubiria, kuna aina mbili za vitisho. Aina ya kwanza ni chanya na aina ya pili ni hasi. Chanya ilikuwa jinsi ambavyo mfalme Sennacherib anatajwa katika historia kwamba aliujenga mji wa Ninawi ukawa unatisha kwa uzuri. Unajua, ninachoguswa nacho mwenyekiti ni jinsi ambavyo hata Yona sura ya kwanza inaanza kusema kwa kurudia rudia, Bwana anaposema, anapoandika kwa uongozi wa Roho Mtakatifu anasema nenda Ninawi, mji ule mkubwa.
Ndio. Mm.
Huu ukubwa hautajwi mara moja tu, na aya ya pili, ya tatu inarudia hilo. Lakini jambo la msingi ni hilo la kwanza, kwamba mji wenyewe ulivyokaa umekaa kwa namna ambayo kwa mtazamo wa kibinadamu uzuri wake, ukubwa wake, umahiri wa kuujenga na kuuweka sawa, labda ukaaji wake pia ulikuwa unatisha.
Mm.
Mfalme Sennacherib anatajwa pia kwamba alitengeneza hata ikulu kubwa mno. Inatajwa pia katika mwongozo wetu ya kwamba ni jengo lililokuwa na mita 503 kwa 242, vyumba 80. Hata siku zile, hata leo ingekuwa ni jambo kubwa, lakini siku zile pia ni zaidi.
Ndio.
Na hiyo ni ikulu tu hapo. Hivyo sehemu ya kwanza ni hiyo ya kwamba kwanza ilikuwa inatisha kwa namna ilivyokuwa ni jiji lililoendelea. Na si unajua unapokwenda kwenye jiji ambalo linafahamika kwamba lipo katika kiwango cha juu cha maendeleo, kuna ile msemo wa Kiswahili kwamba kuku mgeni hakosi kamba mguuni.
Mguuni.
Unakuwa na hofu fulani, unakuwa na aibu fulani, unajua wanajua mengi kuliko wewe. Kuna namna fulani ya muonekano huo katika utisho wa maendeleo, ukubwa, uzuri. Lakini just niende kwa hili la hasi ambalo pengine linaonekana kwamba ndilo linachukua uzito sana. Ninalichukua hili kutoka katika kitabu cha Nahumu, Nahumu sura ya 3, na napozungumzia juu ya hali au sifa za jiji la Ninawi, ninamkaribisha mpenzi mtazamaji na msikilizaji twende pamoja pale. Nahumu sura ya 3, tutaangalia aya ile ya kwanza hadi ya 4, nami niisome. Ole wake mji wa damu, umejaa mambo ya uongo na unyang'anyi, na mateka hayaondoki. Aya ya pili, kelele za mjeledi, kelele za magurudumu yafanyayo kishindo, na farasi wenye kuparapara, na magari ya vita yenye kurukaruka, mpanda farasi akipanda, na upanga ukimetameta, na mkuki ukimemetuka, na wingi wa waliouawa, na chungu kubwa ya mizoga, mizoga haina mwisho, wanajikwaa juu ya mizoga yao. Aya ya 4, kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi, auzae mataifa kwa ukahaba wake, na jamaa za watu kwa uchawi wake. Sifa za jiji la Ninawi, aya ya kwanza hadi ya 4 ya Nahumu sura ya 3, kwa kweli ni hasi, zinatisha kwa uhasi huo. Napomalizia kwa hofu hii, mwenyekiti,
Ndio.
mwongozo wetu unataja katika ukurasa wa 58 yafuatayo: lakini Waashuru pia walikuwa wakatili. Katika simulizi lake la kutekwa kwa Babeli, Senakeribu alijigamba kwamba alijaza barabara maiti za wakaaji wake, wadogo kwa wakubwa, kama isemavyo Nahumu sura ya 3. Anasema na picha za uchongaji zilizopatikana wakati wa uchimbuaji wa mambo ya kale zinaonyesha picha za askari wakiwatundika watu waliouawa. Nidokeze hapa katika kuisoma hii kwamba historia inavyoonyesha hata hili tendo la kusulubisha watu msalabani halikutokana na Warumi wakati wa Kristo, lilitokana na ukatili wa wale Waashuru, na hivyo hofu ilikuwa na sababu ya msingi. Nimalizie hilo kwa kusema hivyo kwamba hofu ilikuwa sababu ya kumfanya Yona aseme siendi, hata ingawa haikustahili kuzuia utume.
Sawa, hakika alipaswa kuogopa, kuwa na hofu. Pastor Tuvako, wewe ungeenda?
Hilo ni swali zuri, na niseme hapo mwenyekiti, unapochokoza hivi, tunaogopa wakati mwingine hata kuongea na mtu aliyeketi nasi kwenye basi.
Ndio.
Tunaogopa kuketi na mtu kunena na mtu aliyeketi nasi kwenye ndege. Tunaogopa, lakini hilo ni changamoto ambayo somo la leo linatufunza kwamba haipasi liwe kisingizio. Yeah.
Nashukuru sana Pastor Tuvako. Mchungaji Mika, somo letu la juma hili linazungumzia mtazamo hasa mitazamo mbalimbali ya uongo kama moja ya kisingizio dhidi ya utume. Hili tunalisemaje hasa mitazamo mbalimbali ya uongo? Karibu mchungaji.
Asante mwenyekiti. Nimefurahi kwamba ingawa Yona anaonekana ameogopa, lakini Mungu anashughulika naye taratibu.
Amina. Mm.
Naogopa. Alipoogopa hakubakia pale pale, alianza kukimbia.
Ndio.
Lakini inaonekana Mungu amekimbia naye tena.
Mm.
Na amepanda meli katikati ya bahari. Mungu akaleta hali ambayo sio ya utulivu.
Mm-hmm.
Na viongozi wale wenye merikebu wale wakafanya kila jitihada kuinusuru, ikiwa ni pamoja na kupunguza mizigo, si kufanyaje, ikaonekana haiwi.
Mm. Mm-hmm.
Sasa kila mmoja angalie Mungu wake, na baadaye wakafanya, wanasema wakapiga kura. Sijui kama kucast lot ni kupiga kura.
Mm. Mm-hmm.
Lakini basi labda tuseme hivyo.
Ndio.
Ikamwangukia Yona kwamba yumkini shida iko kwako
Mm. Mm.
Kwake.
Mhm.
na wewe ni nani?
Mm.
Kuna vitu navipenda kwenye somo hili. Yona hakani kwamba yeye anatoka wapi, anajitamka kwamba yeye anamwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, bahari na chemchemi za maji. Nilikuwa naangalia Yona 1 mstari wa 10,
Mm.
anasema ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwanza fungu la 9 anasema mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu.
Mm. Naam.
Alafu anasema ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia je, jambo hili gani hili ulilolitenda?
Mm.
Kwa maana watu wale walijua kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha.
Mm.
Basi wakamwambia tutende nini ili bahari itulie?
Mm.
Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia nikamateni, mnitupeni baharini, basi bahari itatulia, kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata.
Ndio.
Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia.
Ilizidi kuwa chafu.
Fungu la 14, basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka.
Mm.
Hii kipande kina kwangu ni kina hotuba nzito.
Sana.
Tuna imani nyingi ambazo tunaziambatanisha na ambazo zinatoka yumkini kwenye mazingira tunayoamini tukitokea.
Mhm.
Ndio.
Nimekuwa nikitoa mfano mara kadhaa kwamba ni rahisi watu kuchukua Biblia akaenda kutolea pepo kwa imani kuwa yenyewe ukipeleka pepo wanakimbia.
Yeah.
Mm.
Labda wanakimbia kweli, lakini si Biblia yenye nguvu ya kutoa pepo. Nguvu ya kutoa pepo inatoka kwa Mungu.
Mm. Sio kitabu tu hicho.
Ni wakati mwingine ni rahisi kuamini kwamba ili ombi lisikike, ulitamke kwa nguvu, Baba, katika jina la Yesu.
Mm. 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 Mm.
Yaani unakuwa kama unafanya fujo kabisa.
Mm. Mhm. Kama unapigana kimwili.
Hata mmoja akasema ungeenda kuongea na mheshimiwa rais tu wa nchi, unajua ambavyo ungekuwa unaongea.
Mm.
Napiga picha ni vile Ibrahimu alivyokuwa anaongea na Bwana Yesu.
Aha.
Mhm.
Anasema nakuomba tena, wala usikasirike, nimerudia mno, naomba tu mara hii moja.
Kwa mara hii tu. Ehe. Naam.
Lakini tuna wakati ukiomba na Mungu, hey, wakati mwingine ni fujo.
Mm.
Sijui wenzetu hawa waliamini kwamba miungu inakaa mlimani. Kuna maeneo walikuwa wanajua ni ya miungu, nchi kavu, lakini inaonekana baharini waliamini kwamba yanakaa mapepo.
Mhm.
Mm.
Na dhana ile ya kwamba kukitokea shida mnafanya kitu kuyatuliza
Mhm.
Mhm.
ndio iliyokuwa imetawala, na inaonekana kwa bahati mbaya Yona naye alikumbwa na athari hiyo. Maana utaona hata wanapomuuliza kwamba tukufanye nini, nichukueni mnitupe humo itatulia.
Mhm. Mm. Mhm.
Na kama ukiishia hapo, ukiangalia wamemtupa na imetulia.
Mhm.
Umetulia.
Mm.
Lakini kuna kitu kinatokea, wale watu wanaogopa sana.
Ndio.
Maana ungesema baada ya kuwa wametulia wakasema afadhali waendelee.
Yeah.
Wakaogopa sana, wakamtolea na Bwana kafara.
Mm. Mm.
Na ndio hiyo wanasema Mungu huchukua nafasi au mazingira ambayo yalikusudiwa kuwa mabaya, bado akatumia kujitukuza.
Mm. Mm.
Katikati ya kukimbia kwa Yona, hawa wenye merikebu wanajifunza juu ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi, bahari na chemchemi za maji.
Mhm. Mm. Mm.
Na unaona wanasema utuhurumie Mungu, maana tunajua ni wewe.
Mm.
Kwa at least kwa namna fulani wanamfahamu.
Ndio.
Na nafurahi kwamba Yona alijitambulisha hivyo.
Mhm.
Lakini ni visingizio gani vingine ambavyo leo yumkini tunakuwa navyo au mitazamo gani potovu?
Mhm. Mm.
Labda nisome kwenye mwongozo wetu ukurasa wa 59.
Mm.
Baada ya swali lile pale chini anasema, sisi pia tunaweza kuwa na uelewa potovu juu ya Mungu na kile anachokitarajia kutoka kwetu.
Mm-hmm. Ndio.
Ndio.
Uelewa potovu mmoja wa kawaida ni kwamba shauku ya Mungu kwetu ni kulenga kwa wokovu wetu wenyewe na kujitoa katika uovu wa ulimwengu unaotuzunguka.
Mm-hmm. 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 Mm. Mm.
Yaani sisi tushughulikie wokovu wetu na tujiepushe na ulimwengu.
Ehe.
Kwa hiyo tunashughulikia, tuko bize kwa ajili ya wokovu wetu.
Mm. Mm.
Huo nao ni upotovu. Kumbe Mungu ametuweka kama kanisa ulimwenguni kwa ajili ya wale ambao hawajamjua.
Mm.
Ndio.
Na wakati tunashughulika nao, na Mungu naye humo ndani anatufinyanga.
Mm.
Lakini labda si hilo tu mwenyekiti, kuna upotovu mwingine nifurahi kwamba mwandishi aliuweka na uko pale chini.
Mm.
Uelewa potovu mwingine unaotuzuia kukubali wito wa Mungu katika karne, katika utume ni kuamini kwamba mafanikio yanatutegemea sisi.
Mm.
Hatuwezi kuokoa roho kama ambavyo Yona angeweza kuokoa
Asingeweza.
nadhani asingeweza kuokoa Ninawi.
Mm. Mm.
Tunaweza kuwa na akili ya Mwokozi kuhusu utume.
Mm.
Wito wetu si kufanya kazi ya kuokoa bali kushirikiana na Mungu katika kazi yake ya kuokoa.
Mm. Mm.
Niliona kwamba mwongozo wetu unatukumbusha kuwa ingawa ni kweli tumeitwa kujiepusha na uovu
Mm. Mm.
Ndio.
na kujitakasa, lakini Mungu anataka tutumike na tulenge zaidi katika kuwa baraka kwa watu wengine na kumfanya yeye ajulikane.
Mm. Ndio. Mm.
Ndio.
Hili ndilo Mungu analotaka zaidi.
Mm.
Hata nikajiuliza, unajua mara nyingi sana tunapoomba, tunaomba na kusema nataka kwenda mbinguni.
Mm.
Mbinguni, nataka kwenda mbinguni. Hilo ndio tunaomba zaidi. Utukumbuke katika kile kitabu cha uzima.
Mm.
Na Mungu kama ulitufuta uturudishe, na alafu usitusahau, utuepushe na moto ule wa nani.
Mm. Mm.
Na maombi yetu yamejaa hapo.
Jehanamu. Mm.
Kumbe pamoja na nia yote nzuri ya kuhakikisha kwamba tunajiweka wakfu ndani ya Bwana, inaonekana lengo kubwa la Mungu ni ile aliyomwambia Ibrahimu kwamba mtakuwa baraka kwa mataifa.
Mm. Mm.
Kwa Mungu anachotutarajia ni kwamba tungelenga zaidi katika kuona kwamba tunaibariki jamii.
Mm.
Ni kweli tutaibariki kwa mvuto, lakini tutaibariki kwa ukarimu wetu ule, yani wa kuonyesha kuwajali, lakini tutaibariki kwa kumfanya Mungu ajulikane.
Amina. Mm. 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 Mm.
Na hili jingine, ukienda makambi pastor, ukirudi ukitoa ripoti tunasikiliza zaidi walibatizwa wangapi?
Mm. Mhm.
Mm-hmm.
Mm.
Ukihubiri juzi hapa tumekuwa na sabato ya wageni hapo.
Mm. Ndio.
Ukisema nilikuwa na sabato ya wageni Misufini, swali la haraka nayo kuja walijitoa ngapi?
Mm. Mhm.
Na ni swali la tumekaa zaidi kimafanikio.
Mm.
Lakini kumbe tunatakiwa kuwa channel, kuwa njia,
Mhm. Mfereji.
kwenda kutoa ushuhuda tukimsifu Mungu kwa njia maalum anazotubadilisha, lakini Mungu pekee awezaye kuwavuta watu kuja kwake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Yona alipaswa ashinde hii, yaani aende kwamba hii kazi ni ya Mungu, mimi nimetumwa kwenda kupiga panda, na tulie katika kuangalia Mungu analifanyaje.
Mm. Yeah. Mm.
Na nadhani ukitazama tuna mitazamo mingi, kuna vingine vya ajabu
Mm.
Ndio.
ajabu.
Mm.
Hata ukikohoa na mate yamekukaba, mwingine anasema si watu gani wanakufanyaje, si kuna baraka gani inakuja.
Mm. Mm.
Tumetoka navyo huko.
Mm.
Ni vizuri tujikite katika mtazamo sahihi wa Biblia.
Mm. Asante sana Mchungaji Mika, hiyo ni mitazamo.
Mm.
Kipindi unaelezea nikawa nafikiria ule mtazamo kwamba mkono ukikuasha hela utapata. Sasa tuendelee. Mchungaji Tuvako, kuna jambo hapa moja utaligusia, alafu baadaye tutakapokwenda mapumziko tukirejea utaendelea tena kuhusiana na kwamba kuna namna gani katika dunia yetu hii kulingana na neno la Mungu usumbufu unaonekana kupata nafasi katika utume.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo utalielezea hili, unaweza ukalielezea japo kidogo, alafu baadaye tutakwenda mapumziko. Karibu Mchungaji Tuvako.
Labda niunganishe tu nikimshukuru Mungu kwa ajili ya maelezo ya Mchungaji Mika.
Ndio. Mm.
Tupatia maelezo mazuri sana juu ya mitazamo hiyo ya uongo. Nikakumbuka kitu hapo kwamba unajua hata alipokuwa akisoma hii aya nikashtuka. Unaona walioomba pale ni mabaharia. Yona haonekani kuomba
Pale
pale, hakuomba,
au angalau hakutajwa.
hakutajwa kuomba, na badala yake yeye anasema kile ambacho ilikuwa rahisi katika mtazamo wakati ule kuamini kwamba tupa baharini iwe kafara, mambo yatatulia.
Kama
Na hivyo lakini unachoulizia ni juu ya visingizio vya usumbufu.
Ndio.
Na nadhani tutakachokiongelea hapa ni kwamba usumbufu una nafasi gani katika utume.
Naam.
Yeah.
Na japo kidogo unaweza ukaligusia kidogo kidogo tu.
Nadhani tutaliona kwa namna hii. Kwa namna moja ni kwamba sio kila mara kile tunachofikiria kwamba ndivyo kilivyo basi kiende tunavyofikiria.
Ndio.
Yona nabii ni mfano mzuri sana kwetu juma hili, kwa sababu anapotazamwa Yona anaangalia katika namna ambayo anashangazwa na Mungu kumtuma kwenda Ninawi, na hivyo inakuwa usumbufu kwake.
Naam.
Inamsumbua kwa sababu gani? Inaniunga hii kwa namna ya pekee mwenyekiti, na kile tulichokiona katika juma lililopita nadhani juu ya kuondolewa kutoka kwenye maeneo tuliyozoea. Na kama kuna jambo mojawapo katika kusumbuliwa ni hilo hali, ile hali ambapo unatolewa kwenye mstari ulioupenda, uliouzoea, na hivyo inakuwa usumbufu. Na tutaliona sasa, je, ni kwa namna gani huu una nafasi katika utume.
Asante Mchungaji Tuvako. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kama unaungana nasi, hiki ni kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia, na leo ni somo la 5, visingizio vya kukwepa utume. Na tunakwenda mapumziko kwa muda mfupi, halafu tukirejea tutaweza kuendelea na somo letu hili la visingizio vya kukwepa utume. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tumerejea tena katika kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Mchungaji Tuvako, ulikuwa umeanza kueleza kidogo kuhusiana na usumbufu kama miongoni mwa visingizio vya kukwepa utume. Karibu uweze kuendelea tena pale kwa ajili ya
Ninakushukuru mwenyekiti katika kulitafakari hilo. Ninaona mambo kadhaa. Jambo la kwanza linaonekana kuongozwa katika sura ya 3 ya Yona, ambapo Bwana anatajwa kumjia Yona mara ya pili.
ndio.
Na anapomjia mara ya pili anamwambia kwenye aya ya pili, ondoka uende Ninawi, ule mji ule mkubwa. Unaona anarudia ule ukubwa, Ukalihubiri, ukalihubiri, ukaihubiri habari niliyokuamuru, nitakayokuamuru, nitakayokuamuru. Aya ya 3, basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyofanyaje, alivyonena. Basi na Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno.
No.
Unajua mwenyekiti, tunaposemea juu ya maandiko matakatifu, neno linaporudiwa mara kadhaa halirudiwi kujaza ukurasa.
Ndio.
Inamaanisha kuna kitu juu ya ulinganifu baina ya kile kitu na vile vilivyokuwepo wakati ule.
Nama.
Ni kwamba ungekuwa leo naongelea labda sijui Beijing kwa ukubwa ulivyokuwa. Na anasema nenda katika mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3 ukitembea kwa kunyoka. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Aya ya 6. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, Akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Aya ya 7, naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke, kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake.
Mm.
Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kughairi na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe?
Mhm. Mm. Mm.
Aya ya 10 ambayo ndiyo ya mwisho, Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya, basi Mungu akalighairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asilitende. Mwenyekiti, unazungumzia usumbufu.
Ndio, ndio. Mm. Mhm.
Kwa haraka niseme yafuatayo. La kwanza, Yona tayari amepitia usumbufu mkali na hakuweza kuepuka, kwa sababu kwa namna moja alikuwa nabii, na hivyo licha ya kukimbia Mungu amemrudisha. Alikuwa mtumishi wake, bado anatumika, lakini nia yake ni kwamba akatoe ujumbe wa hukumu.
Mm.
Na tumeona usumbufu ule ambavyo umemfikisha kwenye tumbo la samaki kwenye sura ya pili ambayo hatujaisoma hapa, lakini ameingia pale na yakatokea yale yaliyompata. Anamlilia Mungu, Mungu amemsikia, na baada ya Mungu kumsikia, Mungu anatajwa kwenye sura ya pili, akanena na samaki, samaki akaenda akamtapika Yona.
Mhm.
Yona akakimbia sasa kutekeleza kwa mara ya pili wito wa Mungu, nenda. Mungu anapotajwa kwenye sura ya tatu, ikiwa tutatumia neno pendekezwa kulingana na swali lako mwenyekiti, usumbufu, anasumbua wakazi wa Ninawi.
Ndio, ndio. Mm.
Habari kali mno, mnaangamia baada ya siku 40. Hilo linawatoa kwenye maeneo ya utulivu, kwenye ratiba ya kawaida ya maisha.
Mm. Ndio.
Wanashtuka, na kumbe kulingana na sura ya tatu, mimi nilichoshangaa ni hiki: sio mfalme anayeshtuka kwanza, ni wakazi wa Ninawi.
Ndio.
Wanaposhtuka wanaitana, wanafunga, wanatangaza mfungo huo kwanza. Wanaposadiki neno, tena hasemi kupale kwenye aya ile ya 5, neno la Yona, wanasadiki neno la Mungu. Wanaposadiki neno la Mungu wanaitana, wanafunga, na hivi mfalme anapata taarifa, na yeye anapoipata anasadiki neno la Bwana. Tena neno linalotumiwa na mfalme ni la Bwana Yehova, sio Mungu wa Kiashuru.
Mm.
Naye anaitisha mfungo mpaka kwa wanyama. Na kinachofuata ni kwamba Mungu anaona sumbuko lao.
Mm.
Wanashuka na wanaweka mbali starehe zao, wanakubali kujinyenyekeza. Bwana anakubali toba yao. Bwana anaghairi kile ambacho Yona alitamka. Kwa siku 40 tu wanaisha. Sasa ninachokipenda mwenyekiti ni hiki: visingizio vyetu havizuii utume.
Naam.
Usumbufu ambao unaweza nikajisikia kwamba nimesumbuliwa, unaweza ukashangaa kwamba ule ndio baraka.
Mm. Mm.
Kwa kukubali Yona kutoka na kwenda, hata ingawa ilikuwa kwa nguvu sana na tena kwa taabu. Mwandishi mmoja anasema alikubali kwenda, lakini kwa taabu sana, akatumika katika kusumbuka kule ili awe baraka kwa zaidi ya 120,000 ya watu wakazi wa jiji la Ninawi.
Mm.
Wakati huo huo, Waninawi wakakubali kusumbuliwa na habari hii ngeni, wakakubali kusumbuliwa na usumbufu wao ukawaongoza katika kutubu. Wakati huo huo mfalme, na hivyo kwa namna hiyo, kwa mwitiko huo, Mungu akasamehe. Kwa leo mwenyekiti, tunaweza kusumbuliwa katika mambo ya muda. Mtu anakujia katika ratiba tight, kwambia nisaidie hiki na hiki, ninataka kujua neno la Mungu linasemaje katika hili.
Mm. Mm. Mhm.
Unapigiwa simu Ratiba imebana kweli kweli. Ndio nakwambia kama sielewi jambo hili, siwezi kuelewa kwa nini naokolewa. Unaibidi uache yako ushughulike na yule kwa muda ule. Ni usumbufu, lakini unamuokoa mtu fulani.
Ndio.
Wakati mwingine ni katika swala la fedha. Mtu anakuja na uhitaji wakati ambapo huoni kama bajeti inaruhusu. Na sio hivyo tu, labda ni kazi ya utume inahitaji pesa, michango kanisani kwa ajili ya utume, ambayo wakati mwingine wewe hukuwa umeikusudia wala hukuwa umeipangia awali, lakini Bwana amekubariki kwa hiyo pesa. Kubali usumbufu huo, usumbufu utumike kuwa baraka.
Naam.
Yeah.
Asante Mchungaji Tuvako, nilikuwa bado ninaendelea kutekewa na swala la usumbufu kuwa baraka. Mchungaji Mika, Bwana anaonekana kushughulikia hali ya kusita kwa Yona kuhusu utume kwa namna ambayo huwa anashughulika na wengine pia. Na pia namna hiyo ni ipi hasa ambao anashughulika nasi? Karibu Mchungaji Mika.
Asante. Nadhani naunga kutoka kwenye hoja ya usumbufu. Nafikiri moja ya usumbufu ni kwamba wakati mwingine hujui Mungu atahitimishaje kile alichokupelekea, hasa kwa mtazamo huu wa Yona.
Naam.
Yona anaenda na mtazamo watu hao waangamie, lakini na moyoni inaonekana baadaye anajua kwamba Mungu anaweza kuwa na ajenda tofauti. Mpaka anitume, si angewashughulikia tu awamalize. Hivi wewe kweli Mungu kwa nini asishushe tu radi iwamalize, lakini aseme nenda
Ndio moja ya malalamiko yake.
Amalize.
uwaambie nitawaua baada ya muda fulani?
Yeah.
Hiyo tu ingemfanya Yona nani. Lakini imenipa picha kwamba utume mara zote unahitaji kujinyima.
Ndio, ndio.
Yeah.
Na nikumbusha zama ambazo wazee waliendesha baiskeli, walitembea kwa miguu.
Ndio.
Nilipoanza kazi ya uchungaji nilikuwa naendesha baiskeli, si zamani sana hivyo, lakini wakati mwingine unabebwa kwenye baiskeli kwa muda wa saa 3. Baadaye unaanza kusikia kiuno na hali ya afya yenyewe. Na ni saa 3 huko mnaenda, na mkifika
Yeah.
Baiskeli.
kule mtazunguka.
Ndio.
Wakati mwingine unafanya ndani ya wiki moja, kama kweli umeamua kufanya, ukijiangalia ufanani na ulivyokuwa.
Ndio.
Wakati mwingine unajinyima aina ya chakula ambacho kitapatikana. Wakati mwingine kaubaguzi kidogo kalikuwemo, la sena inabidi upambane nako.
Mazingira uliopo ya.
Yani labda wale watu ulikuwa huwapendi, lakini ndiko tena ulikotumwa. Kama kisa cha rafiki yetu huyu. Kwa hiyo kwa kweli usumbufu, na inaonekana kwamba kuna hizo sacrifice. Labda ndio maana tunasema katika hizi ndiko Mungu anakotufinyanga ili atujengee ule unyenyekevu. Nilikuwa nimeguswa na hiyo. Sasa nitamani nisome. Nafurahia mwisho wa Yona 3 inavyoisha na inavyoanza Yona 4. Yona 3 inasema fungu la 10, basi Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya, basi Mungu akaligairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asilitende. Alafu fungu la sura ya 4 fungu la kwanza anasema, lakini jambo hili lilimchukiza Yona sana, naye akakasirika. Alafu anasema akaomba, akamwomba Bwana akasema, nakuomba ye Bwana, si hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu. Hii ndiyo sababu nalifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema, na wagairi wa mabaya. Basi sasa, e Bwana, nakuomba uniondoe uhai wangu, maana ni afadhali nife mimi kuliko kuishi.
Ngumu sana.
Kwa hiyo hapa hii ni baada ya kuwa amekimbia, karudishiwa baharini. Samaki kampeleka kamtapika kule. Kaambiwa haya, nyanyuka uende. Amenyanyuka ameenda. Na tusisahau kwamba hakuwaambia katika siku 40 msipotubu mtaangamizwa.
Kwisha.
Angamizo, naam.
Yeye alikuwa anawaambia baada ya siku 40 mji huu utaangamia.
Yeah.
Na wale watu ndani ya siku moja, safari mji wote ni siku 3, lakini ndani ya siku moja badiliko, habari imeenda mpaka kwa mfalme, tangazo la kila mtu kufunga limeingia.
Ndio. Ndio.
Kiukweli Mungu akikutuma anataka kuokoa.
Mm. Mm.
Ndio, ndio.
Hata kama atakwambia nenda uambie nitawaangamiza.
Mm.
Ukweli kwamba anakutuma uende kwao ni kwamba kuna nafasi kwa ajili ya wale watu.
Mm-hmm.
Leo tunahubiria ulimwengu kwamba muda si mrefu Babeli utaangamizwa.
Angamizo.
Lakini kwa nini tuhubiri? Ni kwa sababu Mungu anataka waokoe hao walio Babeli. Ndio kusudio lake zima. Kwa hiyo Yona bahati mbaya kwa sababu kadhaa ambazo nafikiri tulizitaja kule nyuma, hawa wa Ashuru walikuwa wabaya, walikuwa sumbufu kwa Israeli na Yuda, na Yona alikuwa hawapendi.
Mm.
Na mwongozo wetu unapendekeza kwamba Yona alitamani iwe Sodoma na Gomora nyingine.
Ndio.
Na alitamani na alienda kaketi chini ya mti akisubiri aone mji unavyoangamia.
Moto, kiberiti. Anasubiria. Moto.
Na sasa utaona hapa, lakini wale watu wameomba. Kuna ujumbe hapa mzito. Haidhuru uwe kwenye hali mbaya kiasi gani, kama unaweza kuomba
Ndio.
Yeah.
na ukajisalimisha kwa Mungu, yumkini una nafasi ya kuokolewa.
Amina.
Amina.
Mungu hataki mtu yeyote aangamie.
Mm.
Na ndio maana unaona walipoomba kabisa wakamlilia Mungu mpaka na wanyama wamenani, Mungu akaona amebadilisha njia yao mbaya haraka akabadili.
Mm. Mm.
Sasa shughuli ni kwa mwenzangu huyo Yona, anakasirika.
Mm. Kabisa.
Huenda sababu moja ni kwamba kwanza nakufahamu wewe na nilikataa kwa sababu naweza nikahubiri alafu hawa watu ukawaacha. Ona sasa ndicho ulichofanya.
Yeah.
Labda akiwa na maana mbili kwamba moja, ameacha wasumbufu wale wataendelea kuisumbua Israeli baada ya kuwamaliza kabisa hii kesi ikae vizuri. Mbili, mimi nimewaambia mji utaangamiwa, alafu wewe hujauangamiza, wataaminije kwamba nilisema kweli?
Yeah. Mm. Kwa namna nyingine wataniona mimi nabii wa uongo.
Ni wa uongo. Na ndio maana anawaambia sasa, sikiza, kuliko aibu hii mimi niko tayari kufa, naomba nife.
Yeah. Yeah. Mm.
Anikumbusha ni nani yule aliyekimbia tena yule? Ni Elia.
Elia.
Ndio.
Baada ya Yezebeli kutema cheche, Elia akamwambia naomba nife.
Yeah.
Mungu akaambia kula nani, alafu ukimbie tu. Wewe kimbia, haina shida. Na Mungu unaona ndivyo. Unajua nimegundua Mungu ni mpole sana.
Yeah.
Ndio, ndio.
Yaani katika hii kisa nimegundua Mungu ni mpole.
Yeah.
Ona anavyojua kubembeleza.
Yeah.
Huyu ni mtoto, unajua huyu anamgombeza Mungu.
Yeah.
Mungu ni zaidi ya baba.
Yeah.
Unakumbuka siku ambapo mtoto wako alikuja na hasira kabisa tu na kama anakugombeza.
Yeah.
Na huenda hata ulimpiga kofi, lakini ninavyokuona wewe huwezi kufanya hivi. Unajua Mungu ni mpole sana.
Eh?
Sana.
Ona anavyomhendo. Mungu anajali.
Yeah.
Mungu anataka Mungu abadilishe mtazamo wake.
Yeah.
Yona anampenda Mungu lakini mtazamo wake una shida.
Mm.
Mtazamo wake, kwa Mungu akaona ili ubadilishe mtazamo wake nitumie uzoefu.
Mm. Mm.
Kaotesha mti.
Mm.
Baada ya kuotesha ule mti, Yona akafurahia kivuli. Ule mti inasemekana uliota usiku mmoja tu.
Mm.
Na Yona akaenda akafurahia sana kivuli pale.
Mm.
Alafu kesho yake usiku ule akaleta buu likaja likaula.
Mm. Mm.
Na alafu upepo kaja ukapukutisha nani.
Mm.
Alipokuja pale kesho yake Yona anaona mti amekasirika tena.
Mm. Mm.
Na Mungu anamuuliza umekasirika na hii? Anasema nimekasirika.
Mtango tu. Mm.
Nimekasirika.
Mm.
Kwa nini? Mtango kwa nini nani?
Mm.
Alafu Mungu anamwambia sasa we mtango uliukuta umeota.
Mm. Mm.
Ukafurahia, si ndio eh?
Mm.
Na kesho yake ukakuta umeondoka.
Mm.
Umekasirika.
Mm.
Vipi mimi juu ya watoto wangu nilioumba ambao walikuwa wafe, ambao nimetengeneza njia ya kuwaokoa, unafikiriaje juu ya hiyo?
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Mungu alitaka atumie uzoefu kumsaidia kugeuza mtazamo wake.
Mhm. Mhm.
Labda mtazamo wetu umekaa kihukumu sana. Kuna watu ni waovu, lakini tungetamani Mungu awamalize.
Mm. Mhm.
Na akiwaacha, hata kama hatusemi, una hasira, yani basi tu Mungu angekujia angekwambia mama kasirika.
Mm. Mm.
Lakini kwamba yani huyu umemwachaje?
Mm.
Lakini Mungu alimuonyesha kwamba kama alivyothamini mtango, Mungu alithamini watu wake.
Mm.
Na hata Mungu anavyotutuma anataka tuwe na mtazamo huo.
Mm. Mm.
Amen. Naam, asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri kabisa. Kuna mchungaji Toka, kuna jambo ambalo tunaliona pale kati ya Nabii Yona na Isaya. Na kama ilivyokuwa kwa Nabii Yona ndivyo ilivyokuwa kwa Nabii Isaya katika swala la Mungu kushirikisha wanadamu ili kuokoa wanadamu wenzao.
Mm.
Kuna kitu ambacho tunajifunza hapa, Mchungaji Tuvako. Je, somo la leo linatufundisha nini kuhusu wito wetu namba moja, lakini hasa kupitia katika uzoefu wa Yona? Kuna jambo ambalo tunalijifunza hapa.
Nakushukuru kwamba niseme jambo gani ninajifunza. Nadhani kwa namna ya pekee hata mpenzi mtazamaji na msikilizaji atajiunga nasi kuliona. Tulipomtazama Ibrahimu, tulimuona aliye tayari kwenda, aliye tayari kwenda mpaka akakusanya ukoo mzima, wakahama wakaenda kwenye nchi wasioijua.
Ndio.
Tulimuona Abraham hata kabla hajawa Ibrahim, utayari wake wa kushuhudia katika mazingira magumu sana, licha ya udhaifu wake na upungufu aliouonesha hata kule Misri. Lakini alivyokuja baadaye anabembelezea Sodoma na Gomora. Lakini sasa unapokuja tena katika swali lako mwenyekiti, na kuleta swala la Isaya, ninaona mwingine tena kama Ibrahimu aliye na uchanya, tayari kwenda, nayo inavyoonekana kwenye sura ile ya 6 ya Isaya, anapokuja pale baada ya mfalme Uzia kufa, anamuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi na anaona ule utukufu wake na anaona yote yale, na aya 3 anaposikia akiitwa kwa mtakatifu, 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 anapoabudu kwa moyo, kwa nia na kutambua namna ambavyo yeye ni mchafu, anapotakaswa.
Ndio.
Aya ile ya 5, anapotambua jinsi alivyo asivyofaa Isaya huyu na kusema ole wangu kwa kuwa ni mimi nimepotea, mwenye midomo michafu, nakaa kati ya watu wenye midomo michafu, lakini nimeweza kumuona mfalme Bwana wa majeshi. Ndipo anapotakaswa. Na aya ya 7, huduma ile ya utakaso inafanywa na dhambi kusamehewa. Ndipo ya 8, sauti ya Bwana inaposikika, ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Isaya anajibu, mimi hapa, nitume mimi. Kwa nini ninajiuliza, hata mwongozo wetu unatuongoza kumtafakari Nabii Isaya katika muktadha huu wa visingizio.
Ndio.
Isaya alikuwa na visingizio, midomo michafu, asiyefaa. Kali zaidi ni pale baada ya kumuona Mungu katika utukufu wake, akaona kabisa mimi kumbe sistahili kabisa, na analia ole wangu, akimaanisha nastahili kufa. Neno ole linamaanisha ni laana, hiyo sio heri, ni kinyume cha heri, kwamba mimi nisiyestahili kubarikiwa, nawezaje kustahili kusimama mbele za yeye aliye mtakatifu? Na ndipo Bwana baada ya kuona utayari wa Isaya na kutambua jinsi ambavyo hafai, lakini yuko tayari, utayari, Bwana anatakasa na Bwana anamtuma na Isaya anakubali, anatumika. Kinyume na Yona. Yona haonekani kuonesha kutambua udhaifu wake na upungufu wake.
Ndio.
Badala yake anaonekana kuweka mbele kisingizio cha kwamba hawa jamaa walivyotutesa. Tulisoma katika Wafalme wa Pili jinsi ambavyo katika somo hili la juma hili tulisoma nadhani mahali fulani katika sura ya 17 jinsi ambavyo Waashuru walizunguka miji, Wasamaria waliwazunguka wakawateka nyara Waisraeli. Hivyo hali ilivyokuwa ya utesaji wa Waashuru, Yona anaona inatosha kwamba hawa wasipelekewe habari njema za Bwana ambaye ni mtakatifu. Sasa swali lako limehoji kwamba Bwana anahusishaje?
Ndio.
Isaya amehusishwa, lakini utayari wake licha ya udhaifu wake, utayari wake ameuweka mbele za Bwana na udhaifu ule Bwana ameuondoa. Kinyume cha hapo, Yona anatanguliza visingizio au tumesemaje, udhuru.
Uzuri.
Na katika udhuru huo, licha ya udhuru huo, utume wa Mungu umeenda.
Sasa Mungu yuko tayari kushirikisha mioyo iliyo dhaifu, watu dhaifu, kwa sababu katika kufanya hilo anawaokoa wao kwanza. Ananiokoa mimi niliye dhaifu katika kunifanya kuwa mfereji. Ninajifunza kwamba utume wa Mungu unavyomshirikisha mwanadamu unanifanya mimi mwenyewe kuwa tayari kuokolewa katika huo mchakato wa kuupitisha huo utume. Nilipenda hii ibara ya kwanza katika ukurasa wa 62, mwenyekiti, katika mwongozo wetu inayosema kweli kwamba Mungu angeweza kuokoa Waninawi licha ya ushuhuda mbaya wa Yona ni ukumbusho wa kutosha kwamba jukumu letu ni kuwa mfereji tu kwa ajili ya Mungu ambaye peke yake anaweza kuisadikisha na kuigeuza mioyo.
Ndio.
Sehemu nyingine ambayo nimeikuta imenigusa sana ni hii. Hapa upo wito. Mungu anatafuta watu wanaojitolea. Tunapaswa kuitikia wito huo kwa kujisalimisha kama Isaya kwa uongozi wake, kusikiliza sauti yake na kisha kuchagua kutii chochote ambacho yeye Bwana anatuambia. Lakini hatimaye, mwenyekiti, niseme somo letu linatupa changamoto.
Ndio.
Changamoto ya kufahamu watu ambao tunaweza kuwa mfereji wa utume kwao. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji anaweza kuchagua watu 10. Unaweza kuchagua watu 10 wa kuwaombea na unawaombea kila siku. Yaani katika siku 10, siku zote za robo zilizosalia katika robo hii, unawaombea tu, hata kama wewe unaona una uzito wa kuwaambia kitu, waombee. Lakini la pili, mji. Unachagua mji ulio karibu ambao unafikiri kwa neema ya Mungu kuna hitaji la kuufikia kwa njia ya utume. Tunawajibika. Ombea huo mji na Bwana ataweka mkakati, atakuongoza na atawaongoza katika kuweka mikakati ya utekelezaji wa kazi ya utume mahali husika kwa watu husika. Yeah.
Asante sana Mchungaji Tuvako kwa ajili ya kuweza kuzungumzia jambo hilo. Bado tupo katika swala zima la utume. Mchungaji Mika, kuna jambo jingine hapa ambalo tunaliona, kukubali visingizio katika hoja ya utume kunaweza kuleta matokeo gani? Unakubali visingizio, matokeo gani ambayo yanaweza kupatikana hapo? Karibu Mchungaji Mika.
Asante. Nadhani leo tumekuwa na kielezo kizuri cha Yona.
Ndio, ndio.
Alikubali kisingizio akaanza kukimbia. Maana yake ni kwamba jukumu lililowekwa kwako linabaki pale. Unawanyima wale watu fursa ya kuona upendo wa Mungu na kuokolewa. Nilipenda mwenyekiti, labda kuijibu swali lako kwa urahisi sana, nisome ukurasa wa 63 wa mwongozo wetu. Anasema visingizio vya wale wanaoshindwa kufanya kazi hii haviwaondolei wajibu huo, na wakiamua kutokufanya kazi hii wanazipuuza roho ambazo Kristo alizifia.
Ndio.
Wanapuuza wajibu wao waliopewa na Mungu, nao wanaandikiwa katika vitabu vya mbinguni kama watumishi wasio waaminifu. Je, mhudumu anafanya kazi kama alivyofanya Bwana ili kuwa nguvu na baraka kwa wengine anapojifungia mbali na wale wanaohitaji msaada wake, wale wanaopuuza mwingiliano binafsi na watu wanaokuwa binafsi na wanaohitaji uzoefu huu huu wa kujiwekea wenyewe mawasiliano na ndugu zao? Mama White ameeleza, nikiruka pale chini kidogo, anasema wale wanaopuuza kazi hii wanadhihirisha kwamba wanahitaji matengenezo ya kimaadili, na ndipo wataona kwamba hawajabeba mzigo wa kazi. Kwa hiyo unapokataa unajinyima wewe kwanza nafasi ya kuona mahala ambapo Mungu unahitaji akutengeneze, lakini pia wale watu.
Ndio.
Ndio mahala anasema nimwambiepo mtu mbaya juu ya njia yake, alafu wewe usimuonye, damu yake nitaidai kwako. Kwa hiyo tukubali Mungu atutume ili atufinyange. Lakini kitu kizuri pia ambacho ninaona kwamba ili kuna vitu vingi ambavyo kumbe vinaweza kuwa vinakwamisha hivi, kama huu baguzi au watu tunakataa kwenda kwa visingizio vingine ni kwa sababu tu ya mahusiano yetu, ya matatizo yetu ya kiroho.
Yeah.
Tukikubali twende, Mungu atatusaidia kutufinyanga hapo ili tufae kukamilisha hiyo.
Naam. Asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri. Tunapoelekea ukingoni, Mchungaji Tuvako, kuna jambo ambalo tunaliona hapa kuhusiana na kushinda hali ya kuwa na visingizio katika swala zima la utume. Kuna manufaa gani hasa kwetu? Karibu.
Nakushukuru mwenyekiti, nimalizie kusema wachache hivi kwamba Mchungaji Oscar Usindo ni rafiki yetu na ni kiongozi wa utume, na napenda kusema withhold judgment, zuia kuhukumu.
Ndio.
Na kuna mambo kadhaa tumeyaona juma hili. Moja ni kwamba ukiwa umeweza kushinda visingizio utaweza kushangilia baraka za ujasiri katika utume. Lingine ni kwamba unapata uwezo wa kuona mambo kwa namna au mtazamo wa Mungu. Lingine pia ni kwamba unaweza kubadilika au kunyumbuka au kunyumbulika, kubadilika kulingana na mazingira Mungu anayokuwekea, na unakuwa na utayari wa utume kama Bwana alivyohitaji Yona awe nao, lakini pia kama Isaya alivyokubali kuwa nao.
Ndio. Nikushukuru Mchungaji Tuvako na nikushukuru pia Mchungaji Mika katika somo la leo, somo la tano, visingizio vya kukwepa utume. Mimi ni mtangazaji wako Fanuel Tanda, ninakutakia baraka za Bwana, lakini pia nashukuru sana ECT Hope Media kwa kushirikiana nasi kuweza kufanikisha kipindi hiki. Na kwa sasa basi niombe Mchungaji Mika uweze kutufungia kwa ombi kipindi. Karibu.
Asante, tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, asante kwa somo hili la pekee. Tumezungumza juu ya Yona, lakini kwa kweli tumejiona na sisi wenyewe.
Amen.
Yako maeneo mengi ambayo umetuita twende, na kwa sababu zetu wenyewe labda za woga au za maslahi fulani fulani kuona yako hatarini, au tu za mila na desturi, au hata ubaguzi, au hata chuki tu. Kumbe wewe unapotuita ndipo unataka utusaidie kuona maeneo ambayo hayajafanywa vizuri, maana hawa tunaowaendea ni watoto wako ambao unawaokoa na tutaishi nao, ni ndugu zetu, sisi wote ni watoto wako. Tusaidie Baba, tunapotazama Yona, hebu kila mmoja wetu sisi tuliojadili na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tusaidie tujisalimishe kwako, tukubali kwenda na wewe, tuwe waaminifu na tunajua utaenda na sisi, utafanikisha utume wako, lakini utatuokoa na sisi katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Amina.